Ile nafasi kuliko wengine ili wapate kufaulu.
Na kama waangalizi wa uchaguzi, kwa sababu nyinyi ndio macho yetu wakati uchaguzi unapofanyika, je, mnaridhika? Mnaona kwamba kweli uchaguzi huu utakuwa ni wa huru na haki, au kuna yale mambo ambayo mmeyaibua mkaambia IEBC, hapa tunaona kuna kasoro, hapa tunaona kuna tatizo, ukizingatia kwamba ni juzi tu NCIC wametoa ripoti kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuzuka ghasia baada ya uchaguzi huu. Je, kama waangalizi wa uchaguzi, kuna mambo ambayo mmeyatambua na kuyaibua kwa IEBC
Ya kwa angalizi yetu ama kwa ile kwa karibu ya kwa angalizi wa uchaguzi.
kama waangalizi wa uchaguzi? Naam.
Kuna shida katika sehemu ya uwazi. Kuna mambo mbalimbali ambaye ijawekwa uwazi, na kama vile tulivyoshuhudia wiki iliyopita ambayo kulikuwa na ile kuzindua ile transmission ama ile kupeperusha ile matokeo ya uchaguzi katika polling station ama kituo cha kupiga kura kwenye kule mashinani ikuje katika National Tallying Center.
Naam.
Ile mpangilio ambayo iliwekwa na tume ya uchaguzi, unajua haikuwa imeeleweka hadi siku hiyo ambayo walitangaza ya kwamba kuja mjionee vile tutakuwa tunapeperusha hii matokeo kutoka katika sehemu ya kupiga kura. Hata hii mambo ya usajili ya wapigaji kura na zaidi ya kutangaza ya kwamba Wakenya wanaweza kujitokeza kujiandikisha kama wapigaji kura, lakini ile mpangilio, hata hii kampuni ya KPMG kupatiwa ile kazi ama ile kandarasi ya kusafisha ama kuchunguza yale matatizo ambayo yanakumba sajili ya wapigaji kura, ni kwamba hatujapatiwa ile taratibu, ile inaitwa terms of reference. Ni kazi gani hii KPMG ilikuwa imepatiwa? Sasa hizi tu ndio tunaambiwa hivi ndio vile wamepata kwa muktasari kwa kupitia ile kuangalia ile sajili ambayo tumekuwa naye baada ya kukua na uchaguzi ya mwaka wa 2017 na hii kuongezeka kwa wale wapigaji kura wapya ambayo wameongezwa sasa hivi.
Naam.
So sisi tungesisitiza ya kwamba kukuweko na uwazi, kila mtu ajulishwe mpigaji kura.